Kuna hii msemo yenye watu husema pesa si kila kitu. And mimi kwa life yangu ukijaribu kusema hiyo kitu nitakublock. Mimi naye nakublock. If we ni rafiki yangu if, yes, I know kuna vitu zingine hauwezi purchase na pesa, but how dare you unasema pesa si kila kitu. Mimi ukisema hivyo nasikianga tu umenibore. It's like you are promoting umaskini. We are trying to fight umaskini and then someone tells you pesa si kila kitu. Unajaribu kuniambia nini? So mimi sipendi mtu akiniambia money is not everything. Of course, naweza ishi na mtu na sitaimuitisha pesa, but pesa ni kila kitu. I will be hard working to get that money because pesa naamini ni kila kitu. Hmm? Juzi tu Ruto ametuprovia that money is everything. Ruto ametuprovia hiyo kitu. Ruto mwenyewe. Hmm? The late Kelvin Kiptum. Umeona amejengewa nyumba na siku ngapi, guys? Mumeona nyumba ya Kiptum mahali imefika saa hii 7 days, nyumba ya 3 bedroom. Hmm? Permanent house in that matter inajengwa na 7 days because kuna pesa. Alafu utapata mtu anakuambia pesa si kila kitu, lakini yeye mwenye anakuambia pesa si kila kitu ame struggle na kujenga 2 bedroom ama 1 bedroom for years. Eh? Does it mean we mwenye unasema pesa si kila kitu umestruggle hapo kujenga? Does it mean hujapata duka ya kununua material nikuambililie kwenye ziko? Does it mean hujapata mahali wanaenda wanauza mchanga? Hmm? Mawe hujapata mahali wanauza? Hmm? Alafu mtu atakwambia, money is not everything. Well, guys, ongopa that person. In fact, mtu anakuja kwa life yako na kukuambia pesa si kila kitu, huyo mtu anakuwa ni kama destiny destroyer, sijui destiny breaker, kitu kama hiyo. Cause we guys, unajua jana nimekuwa nikiangalia nyumba ya Kiptum venye imejengwa haraka, venye iko smart, venye inajengwa usiku na mchana, and someone will be like pesa si kila kitu. My dear, ile kitu unafanya kwa hii dunia inakuletea shilingi kwa mkono, ebu work hard on it. Hata kama unauza makibanda, sijui ni mama boga, unafanya kazi ya kuzunguka ukivulia watu nguo, unafanya kazi ya cleaner, sijui kazi yenye unafanya guys, bora inakuletea shilingi kwa mfuko, ifanye hiyo kazi. Like jitolee ufanye hiyo kazi so long as you are earning something out of it. Na usiwahi sikiza mtu akikwambia, kuna watu wengine who get so comfortable in life in a way that mtu ataanza kusema pesa si kila kitu, and the moment umesema pesa si kila kitu, you are like supporting poverty. Okay, you are like supporting poverty yet you have kids. Watoto wako wakikuwa wakubwa and happen wewe hauko kwa hii dunia, wata inherit nini? Wata inherit maneno zako ama wata inherit umaskini ama watafanya nini in this life, guys? Fanya bidii, tia bidii kwa life yako ukijua that you have generation inataka kuinherit kitu. Usitake venye sisi tuli inherit nothing ama venye baba zetu wali inherit nothing, pia watoto wetu wa change your generation by being hardworking. Sawa, penda tu kazi, fall in love with hard work, be hardworking. We ingia tu kwa mapenzi tu na hiyo kazi. Okay, so long as at the end of the day, end of the week, end of the month, you are earning something. Penda hiyo kazi. Knowing that hao watoto wenye uko na wao unashinda hapo ukiwalealea ati na bado unasema pesa si kila kitu. Just know that hawa watoto kesho watahitaji place ya kuita nyumbani, sawa, place ya kuita kwao. Mtoto wako atahitaji place ya kusimama hivi aseme hapa ni kwangu. Usitake mtoto wako, unajua kuna wenye wanasemanga ati mtoto wangu akikuwa mkubwa atajitafutia. Wewe kwa nini hujajitafutia? Atajitafutia, but of course before afike mkubwa ajitafutie, tafuta place yenye ataita kwake, kwake ama kwao. Sawa, usitake ukue tu so comfortable in life in a way that utaforget kuna future waiting for you ama kuna future ya mtu unafaa uitayarishe na huyo mtu ni mtoto wako. You know, in life kuna watu wenye get so comfortable. Kuna watu get so comfortable juu ya vitu vidogo vidogo. Vidogo vidogo kabisa. Utapata mtu tu ulienda tu hapo uko tu sijui umesoma and just because you have that degree now umekuwa so comfortable ati kazi itapatikana, kazi itajipa. Na ndio mimi hupigia salute. Mimi huku Uarabuni kuna watu wako na madegree. Kuna best yangu anaitwa Lina.
Lynn alitoka Saudia, ni mwalimu wa secondary, alitoka Saudi last year. Ya, ni mwalimu. Wenye mko TikTok mnajua Lynn alitoka Saudi last year. Saudi tuko na mtu ameenda tu nursing, amesomea tu unasi, ako huko Saudi. Ako Uarabuni. Kuna watu wamefanya career tofauti tofauti na wako huku just because Kenya kazi ili delay. But wakirudi Kenya mtu ana continue na career yake. Tumeona mwalimu mwingine ako TikTok anafanya kazi ya mwalimu mchana, although hiyo ni tamaa nayo, na watchman usiku, just kutafuta future. So wewe guys, anything yenye inakutafutia future, work hard on it. Okay? Usikubali mtu akwambie ati money is not everything. Keep in mind that money is everything ndo uweze kukua hardworking. The moment umetoa hiyo kitu kwa akili, hii ya kusema ati money is not everything, hiyo kitu ukiweka kwa akili, unakuanga like life yako inaanzanga kudelay. It's not like life cause masiku zinasonga, but mambo mingi kwa life yako inaanza kudelay. Na time haingojangi mtu na time hairudingi reverse. So leo venye uko na time mzuri guys, work hard on yourself. Work hard for your kids, for your family. Si ndio? Wasikuje kuteseka maybe venye wewe umeteseka. Life yao ikuwe different. Si ndio? Usianze kusema hapa nitajenga, umejenga, umejenga na mdomo for years. Umeona Kiptum nyumba yake inajengwa na siku ngapi? Juu ya pesa. Mtu ukisema tu money is not everything unakuwa mjinga kidogo. Ah, sana, unakuwa mjinga sana. So work hard on yourself na Mungu akulindange tu. Like umeamka tu asubuhi umeomba Mungu for protection, unachapa tu kazi. Si ndio? Yeah.